Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi mkubwa kutokana na hatari ya kuongezeka na kutanuka kwa mzozo huo na ametahadharisha umuhimu wa kuwalinda raia. Guterres amerejelea msimamo wake wa kulaani shambulio la Hamas la Oktoba 7 na kuamuru kuachiwa huru mateka wote, lakini akalaani pia mauaji ya raia huko Gaza na kusisitiza kuwa amesikitishwa mno na ripoti iliyobainisha kwamba theluthi mbili ya waliouawa huko Gaza ni wanawake na watoto. Hadi sasa Wizara ya Afya imesema watu 8525 wameuawa Gaza, huku 3500 miongoni mwao ni watoto. Jeshi la ulinzi la Israeli limeendeleza mashambulizi usiku wa kuamkia leo, mashambulizi ya kitaifa maeneo mbalimbali ya Gaza, na limethibitisha kuwa limefanya shambulio kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda huo. Msemaji wa jeshi la Israeli Luteni Kanali Richard Hecht ameliambia shirika la habari la Marekani CNN kwamba walimlenga kamanda mkuu wa Hamas aliyekuwa katika eneo hilo. Israeli ambayo imekuwa ikifanya operesheni kadhaa za ardhini imesema pia kuwa wanajeshi wake wawili, wote wakiwa na umri wa miaka 20 na zaidi, wameuawa jana Jumanne huko Gaza, huku wengine wawili wakijeruhiwa. Wizara ya Afya inayodhibitiwa na kundi la Hamas imesema shambulio hilo kwenye kambi ya wakimbizi limesababisha vifo vya watu 50 na kuwajeruhi wengine karibu 150.